Mungu Mfalme Zumaridi.
Tuliza akili yako. Mungu hawazii ndani ya ufahamu wako, ili unapowaza wewe, yeye ndiye anayewaza, na pia mawazo yako yanakuwa na majibu. Mawazo yako unayowaza yanakuwa na majibu ndani, kwa sababu yupo Mungu katika fahamu zako unayowazaye. Ukiwaza wewe kwa akili zako za kibinadamu, hautakaa ukapata majibu katika maisha yako hata siku moja, kwa sababu unawaza wewe ukiwa huna nguvu ya Mungu ndani yako, Mungu akiwa hajakaa ndani yako, na wewe huwezi chochote kile. Hawezi kuwaza ukatoa hata ndege, hawezi ukawaza ukatiwa hata leso, huwezi. Basi kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi kukaa ndani yako, hautapata majibu kupitia mawazo yako. Nikurahisishie maisha. Sema amina tena wanadamu wote. Sema amina kanisa wote. Anakuwekea ufahamu wake ili akurahisishie maisha. Akurahisishie maisha. Unachokula kiwaza kinakuwa na jibu. Mungu anafungua mlango wa kutokea kwa sababu ni yeye anatafakari akiwa ndani yako. Piga makofi vinanda mbele za mfalme Zumaridi. Apewe sifa Mungu wa majeshi. Ainuliwe Alfa, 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 Alfa. Ainuliwe Alfa na Omega, mwanzo pia na mwisho. Atukuzwe, ahimidiwe Mungu wa maagano makuu. Mungu mtawala wa mtawala, mtawala wa mtawala, aliyejaa neema, aliyejaa uweza, mamlaka na nguvu. Mpigie makofi, ndelemo, vifijo mbele za mfalme Zumaridi. Mamlaka ya Bwana Mungu aliyezitanda mbingu na nchi. Bila Mungu mwanadamu huwezi maisha, hauyawezi maisha. Na ndio maana ukimbilia nguvu za giza, kwa sababu hamjampata Mungu wa kweli. Mnakimbilia uchawi kwa sababu hamjampata Mungu wa kweli. Nisikilize kwa makini ndugu mtazamaji, pamoja na watu wote mlioko mahali hapa. Simameni mbele za Mungu, mkabidhini maisha yenu Mungu aliyezitanda mbingu na nchi. Simameni mbele za Mungu. Hakuna mwanadamu atakayeweza kuingia katika ufalme wa Mungu bila Mungu kuingilia kati roho yako, bila Mungu kukaa. Ndio maana wanadamu wanaishia kuzimu, kwa sababu maisha yao yamemilikiwa na shetani, na ndio maana wanaishia kuzimu, wanakufa, wanajikuta wamezama kwenye dimbwi la matope, wanajikuta kuzimu kwa sababu maisha yao, fahamu zao zimemilikiwa na shetani. Shetani amemiliki fahamu zao, kamiliki mawazo yao, kamiliki akili zao. Wanapokata roho wanajikuta kwa kuzimu, kwa sababu kipindi anaishi hapa duniani maisha yake yalimilikiwa na shetani akiwa duniani. Kwa hiyo anapoondoka lazima achukuliwe na yule aliyemiliki, lazima abebwe. Wala hiyo mauti inakuwa sio mpango wa Mungu. Shetani anambeba kwa sababu alimiliki kwenye biashara, alimiliki kwenye kazi, alimiliki kwenye ndoa, alimiliki kupitia kwenda kwa waganga. Kila kona ulimilikiwa na shetani. Kwa hiyo unapoondoka anakudabua yeye aliyekumiliki, anakushusha chini, anakutesa, anakula nyama, anakufanya kuwa mtumwa wake, anakutandika, anakudokoa, anakufanya anavyotaka yeye, kwa sababu maisha yako aliyamiliki. Kubalini kumilikiwa na Mungu. Maisha yako ukimilikiwa na Mungu kuna raha ya ajabu. Hakuna mwanadamu yoyote atakaye kubabaisha. Kubali kumilikiwa, fahamu zako zimilikiwe na Baba. Kila utakachokiwaza amekiwaza yeye. Kubalini kumilikiwa na Baba. Karama zenu zimilikiwe na Mungu, zisimilikiwe na akili za kibinadamu. Kila utakachokifikiria amekifikiria yeye, kila utakachokiwaza amekiwaza yeye, kila utakapopiga hatua, maana amemiliki fahamu zako, amepiga hatua yake ndani yako. Sema amina. Bwana Mfalme Zumaridi.
Mchana, kwa maana maisha yangu nilishamkabidhi Mungu, ufahamu wangu umemkabidhi Mungu. Napowaza mimi, yeye ndiye anayewaza. Napopiga hatua, yeye ndiye anayepiga hatua. Napolala, yeye ndiye anayelala ndani yangu. Siogopi chochote, siteteleki, siyumbishwi na mwanadamu yoyote. Sema amena, Bwana Mfalme ZumariDi. Sema amena. Sema amena. Sema amena. Siyumbishwi na lolote, siyumbishwi na jamkela yoyote, siyumbishwi na jamkela, siyumbishwi. Mchawi, sogea kama unajiamini, welcome. Piga makofi mbele za mfalme Zumaridi. Siyumbishwi, ninajiamini asilimia zote, sio 100 kwa 100, zote hazina hesabu. Hata wewe leo nahitaji napoweka mkono katika fahamu zako, usiyumbishwe lolote, simama imara, usiyumbishwe, usiyumbishwe na chochote, usiyumbe mwanadamu. Sema amena, sema amena. Shangilia pale, shangilia. Hakuna kuyumba, hakuna kuyumba, hakuna kuyumbishwa na chochote. Maana ndio maana nimetanguliza maandalizi. Naporuhusu mkono juu yako, ukae salama katika fahamu zako. Sema amina, Bwana Mfalme. Mwombe Mungu sana akupatie ujasiri wa baba yako, ukae ndani yako, utembee nao, uamke nao, ulale nao, usinzie nao, ufue nao. Sema amina, Bwana Mfalme ZumariDi. Hakika amani itatawala, hata kama unajaribu linatoeshwa, unakuwa na amani kwa sababu Mungu amekaa katika ufahamu wako. Ukitafakari jaribu na Mungu nani mkubwa, Mungu unatupa. Sema amina, Bwana Mfalme ZumariDi. Sema amina tena, kanisa zima pale, sema amina. Tembea kifua mbele. Siogopi Freemasoni, siogopi Illuminati, siogopi mchawi, siogopi jini makata. Kama na uwezo aje anikate. Sema amina, Bwana Mfalme. Siogopi mganga, siogopi mchawi, siogopi majini yote yaibuke yaje hapa. Yaje. Yaje, nasema waganga wote wa Nigeria na wa dunia nzima waje, na wananisikia. Waje. Freemason yote, Illuminati na nguvu zao, wanajifanya ni maprofessional wa nguvu, waje. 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 Siogopi. Kwa sababu gani nalinga? Kwa sababu gani najidai? Nalinga kwa sababu Alfa na Omega amekaa. Sema, sema, sema. Huwezi ukaogopa wakati una Mungu. Hakukuwa na Freemason, alikuwepo Mungu kabla ya Freemason. Sasa mimi nina Mungu. Sasa nawezaje kumwogopa ambaye amekuja Mungu akiwepo? Nawezaje nikaogopa? Mungu alitangulia kabla ya chochote kile duniani. Mungu alikuwako, na Mungu ndio mwanzilishi wa kila kitu duniani. Sasa nawezaje kuogopa?
Mtazamaji wa Star TV, usikose kuangalia kipindi cha ibada iliyojaa shuhuda, maombezi, utabiri kutoka kwa Mfalme Zumaridi kupitia Star TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 1 kamili usiku. Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.